Basi ndugu mtazamaji wangu, karibu tena katika sehemu ya pili ambayo nitakueleza ni jinsi gani Mheshimiwa Profesa Assadi ambaye ni CAG anaweza kuvuliwa madaraka yake. Ukumbuke tu kwamba kwa sasa Mheshimiwa Assadi anashutumiwa kwa kauli yake ya kuita bunge dhaifu, ambapo baadhi ya wabunge lakini ni wa chama pinzani wameweza kusapoti neno lake. Mmojawapo ni Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye naye alisema kwamba bunge la Tanzania ni dhaifu, tena ni dhaifu kweli kweli. Akasema hakuna tofauti inayoweza kulielezea bunge zaidi ya kuwa chombo dhaifu sana kwa sasa. Basi ndugu mtazamaji wangu, naomba sasa ufahamu mamlaka ya CAG na namna ya kumtoa. Ikumbukwe tu kwamba ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa CAG, Mheshimiwa Profesa Assadi, Rais hana mamlaka ya kumfukuza moja kwa moja na wala bunge halina mamlaka ya kumfukuza Mheshimiwa CAG kama inavyofahamika. Basi ni kwamba masharti ni kwamba namba moja, cha kwanza inatakiwa utendaji wake uhojiwe mahakamani na sio bungeni. Hiki ni kipengele cha kwanza ambacho na chenyewe ni kipengele kirefu kwamba utendaji wake uhojiwe mahakamani. Lakini cha pili, rais anatakiwa aunde jopo la wataalamu kama yeye na baadhi watoke nchi za Jumuiya ya Madola. Hii sasa ndiyo jopo ambalo linatakiwa kuunda, ambapo katika jopo hili baadhi ya watu hao watoke nchi ya Jumuiya ya Madola. Lakini ikaendelea kusemekana kwamba sasa nini maana ya uamuzi huu, na hasa kama CAG akiamua kubaki ofisini, maana yake CAG sasa amegoma kujiuzulu, ameamua kubaki ofisini. Inakuwa ni kwamba ni wazi kazi ya bunge ya kusimamia serikali itakwama. Kwa uamuzi huu bunge limekataa wajibu wake wa msingi. Sasa je, bunge katika hali hii linapaswa kuwepo au lisiwepo? Basi hapo ndugu mtazamaji wangu, ni wasaa wako sasa wa kuacha ujumbe mfupi chini ya video hii. Inasemekana kwamba matumaini ya viongozi wa bunge na wanasiasa wa CCM ni kwamba CAG Musa Assadi ajiuzuru. Swali ni kwamba je, kwa alivyo na tunavyomjua Mheshimiwa Assadi ataweza kujiuzuru au hili nalo linaweza likatokea? Kingine ni kwamba hapa unaonekana mgogoro mkubwa wa kikatiba na sio mgogoro personal, yani wa mtu kwa mtu. Nchi itaingia kwenye mkwamo mkubwa kwa maana CAG hakagui tu, bali ndio controller jenerali wa mfuko mkuu wa pesa za serikali. Sasa swali, je, serikali nayo itasusa kufanya kazi na CAG? Kama ikisusa itapata wapi pesa kutoka mfuko mkuu kwa idhinisho la nani? Umeona ndugu mtazamaji wangu hapa, kabla ya mchakato wa kumuondoa haujafanyika na yeye hajakubali kujiuzuru, basi hivi ni vitu ambavyo vyote vitatakiwa kupita kwa CAG. Basi ni kwamba jinsi Watanzania tunavyohararisha maisha yetu, jambo halisi ni dogo hata kidogo. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu kwamba bunge likatangaza kusitisha kufanya kazi na CAG. Basi hii ndugu mtazamaji wangu imekuwa ni kama historia. Basi alichoweza kusema tu Mheshimiwa Profesa Assadi ni kwamba ameweza kusema kwamba bunge kufikia uamuzi wa kutofanya kazi na yeye kazi ni jambo zito ambalo linahitaji tathmini na kutazamwa athari zake. Akaendelea kusema kwamba yeye kama CAG alikuwa anahitaji kwamba wakati anahojiwa na kamati ya maadili ya bunge baada ya kuitikia wito wa Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Ndugai, basi alikuwa ameomba kwamba Hansard ya mahojiano yake pamoja na kamati hiyo iwekwe wazi ili kila Mtanzania ajue nini kilizungumzwa na kuweka tathmini yake.
Basi ndugu mtazamaji wangu, ni hayo tu. Usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, lakini usisahau pia kulike na kushare.